Jumamosi hii tumeweka story hapa kuhusiana na LavaLava kumtambulisha mpenzi wake, na aliposti by the way video kwenye akaunti yake ya Instagram inaonyesha tu akiwa wanaongea ongea tu, lakini hakuweka wazi pengine mpenzi wake anaitwa nani au anatokea wapi. Sasa ameongeza video nyingine na hapa walikuwa wanazungumza, na kwa kile kinachoonekana kwamba huyu mrembo sio Mtanzania, ni Msomali, au sio? Sasa hebu wasikilize kwanza wakati anaongea hapa.
Baby, este. Este. Mashi this. How can I say hi
In.
Somali? Baby, este. Este. Mashi this. How can I say hi
In.
Somali?
Well, sasa umemsikia hapo LavaLava mwenyewe akimuuliza huyo mpenzi wake mnasemaje hi ama mnasemaje mambo kwa Kisomali au sio, ama kwa Kisomali, na akawa kidogo anajaribu kumfundisha hapo jinsi gani pengine unaweza kumwambia mtu mambo ama hi kwa lugha yao hiyo ya Kisomali. Sasa LavaLava baada ya kuweka hiyo video kumekuwa kuna reaction kubwa sana, na hii ni kwa sababu kwamba LavaLava tangia ameingia WCB hajawahi kumweka wazi mpenzi wake hata siku moja. Mbali na watu wamekuwa wakihisi pengine anatoka na fulani ama fulani, lakini yeye mwenyewe hajawahi kumtambulisha mpenzi wake yoyote yule. Sasa utakumbuka vile vile alishawahi kulalamika kwamba ana gundu, hana bahati na vitu vingine kama hivyo, hapati wachumba ama wapenzi, na Mbosso amekuwa akimtania mara nyingi sana. And by the way, baada ya kuweka hiyo video, Mbosso ambaye ni rafiki yake wa karibu sana naye akaenda kumzingua ama kumletea mieyusho. Sasa aliweka hiyo video alafu akaandika, mvua kwa nini zimekata da, si zingeendelea tu, I'm in love. Kwa maana ya kwamba yupo kwenye mapenzi ama mahaba mazito. Sasa Mbosso akaja akaweka comment akaandika tu, mfumo ni ule ule, weka singeri, sugua msindaba, siku mbili tu anatema mate. Sasa kutema mate inamaanisha kwamba atakuwa tayari ameshampa UJAUZITO baada ya kuweka singeri na kusugua huo msindaba. Sijui msindaba ni nini, Mbosso mwenyewe atakuwa anafahamu na LavaLava. Na wanafahamu Mbosso ameongea hivyo kwa sababu yeye ana experience, ameshazaa na wanawake wanne tofauti. Umeona, kwa hivyo anamfundisha mwenzake kwamba aweke singeri asugue huo msindaba ili ndani ya siku mbili huyo mtoto wa Kisomali aweze kutema mate, kwa maana kwamba apate UJAUZITO.
Yeah, inawezekana, lakini ndani ya siku mbili akatema mate. Inawezekana vipi? Au kwa sababu hiyo misindamba sijui misingeli. Inawezekana pengine, au sio? Waswahili bwana anasema kimya kingi kina mshindo. Yaani mtu anapokuwa kimya kwa muda mrefu, basi akija kutoka basi ni mshindo mkubwa kweli kweli. LavaLava ni muda mrefu, unajua hatukuwahi kuona akiwa katika mahusiano, na wengi walikuwa, hata mwenyewe pia alikuwa anaimba yeye ana gundu, yupo single, sijui nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa ni muda mrefu yupo kimya, na kimya chake basi kwa muda mrefu kimekuwa kina mshindo, kwa sababu mtoto kweli ukimwangalia, yani rangi zile zile, yani mtoto mkali kaumbika, yani mzuri, yani Msomali, rangi ya mtume, dongo la maka, maji ya kunde, mtoto mweupe, yani nywele fulani hivi, yani manyoya ya simba, yani simba dume, nywele imeanguka mgongoni huku, nywele yuko yani. Kwa hiyo kiukweli LavaLava anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki wasichana wazuri, warembo wakali kweli kweli. Na pengine kuna hatihati ya harusi, kwa sababu nimeona Mboni Masimba huyu, the Mboni Show, yeye amecheka tu alafu kaandika hongera mdogo wangu, akamtagi LavaLava. LavaLava akamjibu asante sana, nataka kukupa kazi ya kukusanya michango. Yaani kwamba pengine kazi ya michango anapoa Mboni. Sasa pengine kuna issue ya harusi hapo. Kwa
Sidhani atakuwa ametania tu, sidhani kama yuko serious kufunga ndoa sasa hivi.
sasa kwa kisu kama hichi mzee unaremba nini sasa?
Sasa ndio hivyo, uweze kujua pengine wamejuana muda gani, naye mwenyewe anahitaji time. Siwezi kusema kwamba kuna ndoa ama hakuna ndoa, lakini sidhani kama inaweza kawa mapema hivyo.
Tukao usugue msindamba.
Unajua LavaLava ameona wenzake wametamba sana, na nilikuwa napita kwenye comments, watu wengi wanamwambia karibia members wote wa WCB wameshatamba sana huku Instagram na wapenzi wao na nini, lakini ulikuwa umebakia wewe tu. Kwa hivyo ni muda wako sasa hivi ya kutamba. Watu wengi by the way wanaongea hivyo kwenye comments. And by the way tupitie kwanza baadhi ya comments ambazo zimewekwa hapa na mashabiki before hujaendelea, au sio? Kwa mfano kuna huyu anasema wanaume kesho tukutane mlima wa moto wote, Tukajizolewa chumba. Sasa mlima wa moto ni kule kwa mama Wakatare ambaye yeye alisema upepo wa kisulisuli uwachukue wanaume wapeleke kanisani waende wakaoe.
Ile kisulisuli.
Hayo mwingine akasema da, kweli upepo wa kisulisuli umekuchukua umeenda kukutupa Somalia, sio mchezo. Haya, mbona tumekwama mara hii? Afu akamtag LavaLava. Huyu umetoa wapi huyo Msomali? Haya, msivujishe tu video yakawa yale yale ya kina anaona anamzungumzia Menina. Usije ukafanya mambo kama ya Mwijaku tu, chonde chonde. Sawa. Tunaomba umtag bosi tumthaminishe mtoto. Unajua LavaLava. Sasa LavaLava baada ya kuposti, by the way, akumtag huyu dada anatumia account gani? Kwa hivyo watu wengi, hata Sallam SK kwenye story ya kwanza nilizungumza, alimwambia kwamba LavaLava kwa nini hujamtag ama hujaweka wazi account yake ambayo anaitumia. Sasa akasema huyu mwingine amekuja anasema wauni mabaharia, naomba mnitag account ya huyu msupu tukathaminishe shemeji, naye amerudia comment ile ile. Sasa hivi kuna upepo wa kisulisuli na ndio maana naona umekuchukua umeenda kukutupa huko Somalia. Oya, mbona huyo mdada hujamvua nguo mpaka muda huu? Kama vipi? Unakwama wapi muda wote? Anachezea tu simu.
Ah, kweli. Unajua nini? Kwa sababu hiyo post ya mchana alivaa nguo hiyo hiyo ya chui chui, na hii ni post ya usiku bado nguo hiyo amevaa hiyo hiyo, afu kuna giza. Kwa hiyo bado anachelewesha mambo. Huo mzindamba huo anatakiwa ufanye mapema sasa. Anaremba remba.
Sawa, huyu mwingine anasema sasa Mr. Love Bite, nimeelewa ukimya wako. Kweli una mshindo. Haya, huyu mwingine akasema mtaachana tu. Sema mvua zina tabia mbaya sana. Nashangaa wakati na mimi niko na mke wangu hapa, alafu eti naangalia video yako nimeacha hata kumchumu. Kweli huyo mtoto ni mkali. Umeona? Kwa hiyo yuko na mke wake kamsahau mkewe, anaangalia mpenzi wa LavaLava. Kazi kweli kweli. Haya, mwingine akasema tuwekee video kweli, sio hii. Sio hiyo. Sasa anamaanisha video zile za kijinga zingine ambazo watu wamekuwa wakiziulizia siku zote. Haya, huyu mwingine unalipiza kwa Irene Uwoya. Umeona? Sasa watu wale ambao walikuwa wanamtaka Irene Uwoya kwenye video ya kwanza wameingia tena mpaka sasa hivi. Na nimekutana na hizi comments nyingi sana. Zingine ni nzito sana, siwezi nikasema nazisoma hapa. Huyu anasema hivi, kwa hiyo umeamua kutuonesha kwamba na wewe unafanya tabia mbaya leo eti. Sawa. Haya, huyu mwingine akaja akasema tunaokoma ni sisi, lakini binti mzuri sana, hongera. Huyu mwingine akasema pele limempata mkunaji sasa. Kama na wewe umeanza clip za mapenzi, du, umekuwa sasa mrithi wa eti mrithi wa Harmonize mpya anatengenezwa. Sawa. Mshauri Mbosso basi asizubae Wasafi eti anasema kwamba Wasafi wanaga historia ya kuwa na warembo weusi.
Ya, ni kweli. Unajua ukiangalia wengi pale wanawake wao ni weupe, rangi zile za rangi za mtume, dongo la Maka.
Kuna huyu mwingine akaja comment anasema kwamba the Somali culture and Tanzanian culture are really different. I don't like the so-called Muslims Tanzanians having kids without marriage. With Somali culture, you have to marry then kids next. So I don't like how this will work out, but we will see. Kwa maana ya kwamba huyu anachokimaanisha ni kwamba utamaduni wa Kisomalia ulivyo ni kwamba lazima kwanza uoe ndio mpate watoto. Na anasema kwamba yeye hapendezwi na tabia ya baadhi ya tamaduni za Kitanzania kwamba mnapata watoto alafu baadaye ndio mnakuja mnaoana. So anasema yeye anasubiri tu aone ili movie linaendaje ama ili picha la LavaLava na huyu mpenzi wake kutoka huko Somalia litaishaje. Haya, huyu mwingine akasema kaka, hiki chombo umeme ukikatika unaweza mtumia kama generator. Nimesikia eti wa Somali wana hasira kibao. Shemeji vipi hapo? Ila ni kahabibi kusema ukweli anamsifia. Umeona? Haya, wenyewe kimvua kilikuwepo muda sio mrefu, lakini sasa hivi kimekata. Naumia sana kwa nini mvua imeondoka. Sema huyo mtoto sio mchezo. Haya, mwisho huyu mwingine anasema kwamba da, kweli umeamua kumnyosha Irene Uwoya, sio kwa mtoto huyo, mtoto mbichi, alafu umri wako kabisa ulikuwa unakomana yule aliyekuzidi umri, ulikuwa unajizeesha bure.
I say kumekuwa na maoni mengi sana. Watu wanazungumza kweli kweli.
Ni nyingi sana.
Ya, nyingi sana. Nimeona hapa mmoja kaandika Bite Gang. Kwamba hii ni gang ya mabite. Kwamba LavaLava pia na Bite Gang. Au sio? Lakini mimi ni ndugu yangu nikuulize kitu kimoja ambacho amekiandika LavaLava hapa kwamba kwa nini mvua zimekata mapema, yani anataka mvua zingeendelea. Target yake hasa ni nini?
Sasa mvua si ndo zinafanya kuwe kuna kibaridi kile. Unajua kuna baridi ya AC, kuna baridi ya feni, lakini kuna baridi ile ya asili ya mvua. Umeona? Kwa hivyo watu si wanaamini kwamba wakati wa mvua ndo uzalishaji unakuwa mwingi, kwamba waliooa ndo muda wao mzuri wa kukaa karibu na wake zao kupata joto, si ndo maana yake?
Ambayo inakuwaje yani? Kwani ukaoa sasa?
Sasa ndio hivyo, anamaanisha yuko na mtu hajaoa, anachofanya ni kisio sawa, hakitaki kusapotiwa, lakini tukizungumzia kwa ulimwengu mwingine ambao umezoeleka kuonekana, anachokimaanisha ni kwamba masuala hayo ya joto joto,
Wewe anavyoonekana kaumia sana mvua zilivyokata.
mvua zimekata alafu joto limerudi.
Kwa nini mvua ikate mapema kati ndo ana kitu kizuri ndani?
Nataka baridi.
Alafu unajua siku zote ukiona mtu anamposti mpenzi wake, yani kana kujua tayari yupo katika mapenzi mazito, yupo in love. Ndio maana paka kaandika kabisa yani amesisitiza yupo ndani ya penzi zito leo mtoto wa Kisomali.
I'm in love.
Sijui kampa nini kijana wetu. Ila siku zote mapenzi waga ni kikohozi na mapenzi waga hajifichi. Kwa hiyo sasa hivi ni wazi kabisa LavaLava ameimba sana, ameimba kuhusu kuwa single, lakini pia issue ya gundu kwamba watu wanamsema vipi bro, mbona kama vile hatuoni mpenzi wowote, au jogoo hapandi mlima. Aliimba pia pengine jogoo hapandi mlima, watu wakamsema sana, kumbe tayari pembeni hapa ameshaandaliwa mtu wake muhimu, mrembo, komamanga, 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 mrembo, tunda fulani komamanga, komamanga mzuri.
Sawa. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.